Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Anayefariki akiwa hajaacha mtoto, akimwacha baba peke yake atachukua mali yote. Akiwa amemwacha baba na mama, mama atachukua thuluthul mal. Akiwa amemwacha mama peke yake, mama vile vile atachukua thuluthul mal. Fa in kana lahu ikhwatun, lakini huyu aliyefariki kweli hana watoto, lakini akiwa ana kaka zake au ndugu zake waliokuwa wengi, maanake kuanzia wawili kwenda mbele, fali ummihi sudus, basi mama mtu atachukua vile vile nini? Sudus, moja kati ya sita. Kwa hiyo mama tumeona kwanza mwanzo imetajwa kwamba yeye atachukua sudusi ikiwa aliyefariki ameacha watoto, lakini sasa hivi tunaambiwa kwamba aliyefariki hata kama hana watoto, akiwa ana kaka au ana ndugu kuanzia wawili kuendelea, basi mama vile vile atachukua sudusi moja kati ya sita. Kwa nini? Tutaona mbele. Sasa tuangalie mwenye kitabu alivyosema, turshidu ila al-ahkami al-atiya, maana yake aya hii inatupa hukumu zifuatazo. Ya mwanzo, al-abu wal ummu, baba na mama, yaakhudhu kulla wahidin minhuma sudus, atachukua kila mmoja sudus moja kati ya sita. Idha kana lilmayiti, ikiwa yule aliyefariki yule mayiti, far'un warithin, anao far'un warith. Na nini maana far'un warith? Mwanadamu yoyote lazima awe ana aslu na far'u, maanake ana asili yake na ana ile faru yake, maanake chini yake. Yani ukisema aslu maanake wale waliokuzidi. Maanake tujalie mimi nikisema asili yangu ni baba yangu, mama yangu, babu yangu, bibi yangu kuendelea juu, au ndio asili yangu. Lakini nikisema faru yangu maanake mwanangu, na yule mwanangu kama amezaa mjukuu wangu kuendelea chini, wote wale wanakuwa ni faru yangu. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba baba na mama watachukua sudusul mal ikiwa yule aliyefariki anao faru warith, anao watoto. Maana yake huyu aliyefariki tunamwangalia ameacha watoto, ndiyo ameacha watoto, basi we baba mtu na we mama mtu utachukua sudusul mal. Idha lam yakun ma'al abawaini ahadun min al-auladi, lakini ikiwa kati ya baba na mama ahadun min al-auladi, yani yule aliyefariki hajaacha watoto, fa innal umma tarithu thuluthal mal, basi mama atarithi thuluthi ya mal. Aliyefariki hajaacha faru warith, hajaacha watoto, basi mama atachukua thuluthul mal, moja kati ya tatu. Walbaqi, na mali iliyobakia, wa huwa thuluthani, itakuwa imebakia thuluthi mbili. Manake mali kigewa mafungu matatu, akiambiwa mama anachukua thuluthi moja, manake imebakia thuluthi mbili. Yarithuhu al-ab, atairithi yule baba aliyebakia. Wadhalika bimafhumi al-aya, na hivyo kwa ile li'annahu dhakara nasiba al-ummi, kwa sababu aya imetaja, li'annahu dhukira nasibu al-umm, kwa sababu ile aya imetajwa ndani yake kiwango cha mama, wa huwa thuluth, nayo ni thuluthi. Wasakata anil ab, na ikanyamaza juu ya kiwango anachorithi baba. Fadalla ala anna albaqiya nasibuhu, na ikajulisha kwamba kitakachobakia ndicho kiwango chake. Kwa hiyo mtu Amemwacha mama, yani mtu ameondoka duniani amemwacha mama tu na vile vile akamwacha baba yake. Maana yake tunaambiwa kwamba huyu mama atachukua thuluthul mal, moja kati ya ngapi? Moja kati ya tatu. Kwa hiyo mali iliyobakia atachukua nani? Atachukua baba mtu. Kwa hiyo baba mtu atachukua zaidi kuliko mama mtu. Na tunaposoma tunaona kwamba mwanamume anachukua zaidi kuliko mwanamke, kwa sababu tushasema kwamba mwanamume anakuwa na mahitaji zaidi kuliko mwanamke. Hukumu ya tatu tunayopata hapo, idha wujida ma'al abawaini, atakapopatikana pamoja na wale baba na mama, ikhwatun, pakiwa pana makaka. Mtu amefariki hana mtoto, lakini ana ndugu zake ikiwa wa kiume au wa kike, au ana kaka zake ikiwa wa kiume wa kike. Na katika mirathi kaka au ndugu, maana tukisema akhun katika Kiarabu tunamaanisha kaka au tunasema ni ndugu. Na ukisema ukhtun ndo vile vile dada au ndugu yako wa kike. Kwa hiyo mtu anapoacha wale ikhwa makaka zake, na maikhwa makaka wapo aina tatu. Kuna mtu tunasema kaka yake akhun shaqiq, kaka yake baba mmoja mama mmoja. Halafu kuna akhun li abi, kaka yake baba mmoja mama mbali mbali. Kisha kuna akhun li ummi, kaka yake mama mmoja tu, baba kila mtu wa kwake. Kwa hiyo tunaambiwa mtu amefariki akawaacha ndugu zake kuanzia wawili na kuendelea mbele, fa innal umma, basi hakika ya mama, tarithu sudusa, atachukua mali sudusi, atachukua sudusi, sudusal mali, mali ambayo ni sudusi. Walbaqi, na mali iliyobakia, khamsatu asdas lil abi, sudusi zitakuwa, yani katika sudusi ukishatoa moja zitabakia ngapi? Zitabakia tano. Hizo atachukua nani? Atachukua baba. Walaisa lil ikhwati, na wale tunaambiwa ndugu zake wa kiume, au ila akhawat, au dada zake, shay'un aslan, hawarisi kitu chochote. Lianna al-abba, kwa sababu yule baba yajubuhum, anawazuia. Kwa hiyo tunaona kwamba hapo katika hukumu hii ya tatu, kwanza mtu anapofariki akimwacha mama yake, basi mazali ameacha mama na ndugu zake kuanzia wawili, basi yule mama atachukua sudusul mal, moja kati ya sita. Lakini mali itakayobakia ataichukua baba mtu yote, na wale ndugu zake wa kiume au wa kike hawatorithi kitu chochote. Na hawa ndugu hawa wamezuiliwa na nani? Na baba mtu. Huyu baba ndiyo aliyesababisha kwamba hawa watoto wasirithi moja kwa moja. Laiti ingekuwa amefariki amemwacha mama, hajaacha baba mtu, amemwacha mama akaacha na ndugu zake, basi ndugu zake wangerithi. Lakini kwa vile amemwacha baba, basi moja kwa moja hawa hawarithi. Kwa nini wasirithi? Mwenye kitabu nadhani ametaja, tutaona. Fa in qil, basi pakisemwa mal hikmatu fi ajmi ummuhum min athuluthi ila thuluthi ma annahum la yarithuna. Kwanza, kwa nini mama aondoke katika thuluthi? Asili ya mama tumesema aliyekufa kama hajaacha mtoto yeye anachukua thuluthi. Kwa nini aondoke katika thuluthi sasa hivi arithishwe thuluthi? Maanake thuluthi ni kidogo. Ma annahum la yarithuna, wakati wale kaka hawarithi, kwa nini yeye apewe thuluthi asichukue ile thuluthi? Aljawab, jawabu, anna alhikmata, hakika ya hikma. Kwanza anasema wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi, lakini anasema anna al-aba yali nikahahum, hakika ya yule baba ndiyo anabeba ndoa za wale kaka zake au wale dada zake. Maanake mtoto baada ya kufariki wale kaka zake au dada zake, ndoa zao zinabebwa na nani? Na baba yao, kwa sababu hawa ndugu zake wale pale pia wanamuita nani? Wanamuita ni baba. Kwa hiyo ndoa zao zinabebwa na yule baba. Wanafaqatu alaihim, na nafaka zao, mahitaji yao, lishe, kuvishwa, kuwekwa katika nyumba, yani maskan, yote wanajibikiwa na nani? Na yule baba. Duna ummihim, bila ya yule mama, liannahum aulada, kwa sababu wao ni watoto wake. Wahum ikhwatul mayyit, nao ni ndugu wa yule maiti. Fakanat ajatuhu ila almali aktharu min hajati lummi, kwa hiyo baba akawa anahitaji apate mali zaidi ili apate wahudumikie wale ndugu zake kuliko yule mama. Allati la tukallafu bishaiin minan nafaqa, ambaye yule mama yeye hakalifishi kitu chochote kutoka katika ile nafaka.
Kwa hiyo mama amepata kidogo kwa sababu yeye hatoi kitu chochote kwa wale watoto, kwa wale dada zake yule maiti hatoi kitu chochote, anayetoa ni baba. Kwa hiyo mazali anayetoa ni baba, je, tutampa kidogo na kutakuwa hamna tatizo lolote. Lakini kama hapana hawa ndugu zake na yule aliyekufa hajaacha watoto, maanake tumeona mama anachukua thuluthul mal, moja kati ya tatu, kwa sababu amepewa nyingi, kwa sababu pale hamna anaelisha vile vile, halafu hamna yule baba, hamna ambaye yeye atamshughulikia. Kwa hiyo ndiyo maana akapewa mali iliyokuwa nyingi. Kwa hiyo hiyo ndiyo hukumu ya pili ya alabawaini. Kwa hiyo hapo tunapata kuona kwamba baba na mama zimetajwa hukumu zao, na mama ana hukumu tatu za kurithi. Hapa zimetajwa mbili, hukumu moja haijaitajwa. Hukumu hiyo wanazuoni wanasema au inaitwa masalatu gharrawaini. Walienda kushtaki kwa Sayyidina Umar radhiallahu anhu, na Sayyidina Umar yeye akahukumu anavyojua yeye. Kivipi? Yani tumeona kwamba mama ima anachukua sudusi au anachukua thuluthi, lakini wakasema kwamba tuchukulie aliyefariki ameacha mume, akaacha baba, akaacha vile vile na mama, basi watu watatu tu, hamna mtu mwingine wanne. Ameacha mume, ameacha baba, akaacha na mama. Baba tutakujaona hali zake mbele. Kwa mujibu wa sheria za mirathi, manake baba atachukua mali inayobakia, asaba, mali itakayobakia, na mume atachukua nusu ya mali, na mama mtu kama tulivyosoma, mazali hakuna watoto na wala hakuna madada, hakuna makaka, maana yake atachukua nini? Atachukua thuluthul mal, moja kati ya tatu. Sasa tukiigawa hii mirathi kama tunavyotaka hivi, kama ilivyotajwa, maana yake tutakuja ona mama atachukua mali nyingi kuliko baba, na sheria haiwezekani ikampa mwanamke mali nyingi kuliko mwanamume. Tuangalie mfano, tuchukulie ile ile milioni 6. Tukisema mume anachukua nusu ya milioni 6, maana yake mume atachukua milioni 3. Katika milioni 6 imebakia milioni 3. Na mama tukisema anachukua thuluthi, moja kati ya tatu katika milioni 6, tukiigawa milioni 6 tukigawa kwa tatu, maana yake tunapata milioni 2. Kwa hiyo mama atachukua milioni 2. Mazali mume kashachukua milioni 3 na mama kashachukua milioni 2, kwenye milioni 6 imebakia milioni 1. Kwa hiyo hii milioni 1 ndiyo atakayepewa baba. Kwa hiyo tunaona kwamba baba amerithi kidogo kuliko yule mama, na Uislamu haujaelekeza hivi. Ndio haya masala yakapelekwa kwa Saidina Omar. Sasa hapa pakawa pana mzozo, kwa nini huyu baba achukue kidogo kuliko yule mama? Ndio ikaitwa masalatul gharrawaini. Maanake hapo ndipo mwanamke au huyu mama akaambiwa ye hatorithi thuluthi katika hali hii. Katika hali hii mama atachukua thuluthul baqi, thuluthi ya mali iliyobaki. Kuna tofauti ya thuluthul mal na thuluthul baqi. Nini maana thuluthul baqi? Thuluthul baqi ni ile mali anayochukua mtu baada ya kupewa watu mafungu yao, zile mali zilizobakia ndo tunaichukua thuluthi. Mfano tuliotoa mwanzo, mama amechukua thuluthul mal, thuluthi ya mali yote iliyoachwa na maiti ni milioni 6, yeye akachukua milioni 2. Lakini tukisema anachukua thuluthul baqi, hatochukua milioni 2. Tuangalie maiti ameacha ile milioni 6, mume akichukua nusu ya ile mali tumesema itakuwa ni milioni 3. Sasa hii milioni 3 akishachukua itakuwa imebakia milioni 3, anatakiwa arithi baba na mama. Sasa mama tunampa thuluthil baqi, maana yake baada ya kuchukua huyu mume hii mali iliyobakia ndo tunaitafuta thuluthi yake. Kwa hiyo mazali imebakia milioni 3, tunatafuta thuluthi iliyobakia katika milioni 3, maana yake milioni 3 tunaigawa kwa 3, tutapata milioni 1. Kwa hiyo hapa mama atachukua milioni 1. Kwa hiyo tukijumlisha milioni 3 za mume na milioni 1 ya mama itakuwa ni milioni 4. Kwa hiyo zikabakia au zitabakia milioni 2, na hizi milioni 2 atazirisi baba. Kwa hiyo hapa tutaona kwamba mama amechukua thuluthul baqi. Kwa hiyo mama hali yake ya tatu atachukua thuluthul baqi, thuluthi ya mali iliyobaki. Na hali hii atachukua ikiwa yule aliyefariki ameacha watu watatu tu wanaorithi.
Ameacha baba, ameacha mama, ameacha na mume. Katika hali hii tu basi mwanamke au mama atachukua thuluthu albaqi. Kwa hiyo hizo ndiyo hali za baba na mama, na mbele tutakujaona hali ya baba nyingine ambayo anarithi, tutakujaona. Kwa hiyo aya ya mwanzo imetaja hukumu hizo. Ya mwanzo tu kama tulivyosema, lidhakari mithlu adhil unthayain. Ya pili ikataja hukumu za baba na mama, lakini mwisho aya inaendelea ikataja hukumu za deni, min ba'di wasiyatin yusi biha au daini, baada ya wasia ambao anahusia au deni. Maana yake mtu itekelezwe wasia wake au deni. Sasa mwenye kitabu anasema ad-dainu muqaddamun ala alwasiya, deni limekadimishwa, yani limewekwa mwanzo katika aya kuliko wasia. Yani katika aya imetajwa min ba'di wasiyatin, baada ya wasia aliyohusia, maana yake utekelezwe wasia mwanzo, halafu baada ya kutekelezwa wasia ndipo utekelezwe nini? Deni. Lakini kama tunakumbuka katika mada za nyuma tulivyosoma siku ya mwanzo, tulisema katika mambo ambayo yanamwajibikia mtu anapofariki mali yake, tukasema zinapita katika marhala tano makdumun. Tukasema jambo ambalo la tatu ad-duyun, maana yake inalipwa madeni. Halafu tunaingia jambo la nne ambalo ni nini? Wasia. Maana yake lazima kwanza tuyalipe madeni. Baada ya kumaliza kuyalipa madeni aliyokuwa anadaiwa, sasa hivi ndo tunatekeleza wasia aliouacha. Lakini kwa nini katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja wasia mwanzo halafu ndipo akataja deni, wakati yeye ametuelekeza kwamba tuyalipe madeni mwanzo kuliko wasia? Kwa nini? Sasa ndo tunapewa jibu hapa. Mwenye kitabu anasema dhahara al-aya al-karima, yani imedhihirisha hii aya tukufu. Dhaharat al-ayatul karima, imedhihirisha hii aya tukufu. Au yadullu ala anna al-wasiya, inajulisha kwamba wasia muqaddamatun ala dain, umetangulizwa kuliko deni katika hii aya. Ma anna al-amra, bali ya kuwa tuna hakika kwamba hili jambo bila aksi linaenda kinyume, kwamba deni lazima litolewe mwanzo au lilipwe mwanzo kuliko wasia, hivyo tunajua. Sasa kwa nini ifanywe hivi aya? Wa huwa anna daina, nalo ni kwamba tunahakikisha kwamba deni yuqaddamu, linatangulizwa kulipwa. Maanake mtu anapondoka duniani akiacha mali yake, wanalipwa watu madeni yao, pesa zinazobakia ndipo tunatekeleza ule wasia aliyouacha. Sasa tunajua sasa kwa nini Mwenyezi Mungu ataje wasia mwanzo. Fatuqdha duyunul mayit, basi atalipwa madeni ya maiti. Thumma tunaffadhu wasiyatuhu, kisha ndipo utatekelezwa ule wasia wake aliouacha. Wa hakadha qadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hivi ndivyo alivyotekeleza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye alilipa madeni ndipo baadaye akatekeleza wasia. Ruya an Ali, imepokelewa kutoka kwa Ali radhiallahu anhu annahu qala, amesema kwamba yeye radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, innakum lataqrauna hadhihi alaya, hakika nyinyi munaisoma hii aya, min ba'di wasiyatin, baada ya wasia, yusi biha au dain, aliyohusia au madeni. Wa inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, basi hakika mtume wetu sallallahu alaihi wasallam qadha bidaini, amelipa deni kwanza, kabla alwasia, kabla ya wasia. Kwa hiyo kuna hukumu gani? Wajhul hikma, wajhu wa hiyo hikma kuna hukumu gani? Walaalla alhikma, na huenda ikawa hikma fi hadha taqdimi, katika kutangulizwa katika hii aya. Kwa nini imetangulizwa wasia? Anna daina, hakika ya deni, tunajua kwamba hakika ya deni thabitun fi dhimmati almadin, inathibitika katika dhima ya yule ambaye anadaiwa, kabla alwafati wa baadaha, kabla ya kufariki kwake na baada ya kufariki kwake. Deni linathibitika kwa yule anayedaiwa. Maanake kama mtu anadaiwa, yule anayedai anajua sasa mtu fulani kwamba mimi ninamdai deni, hali ya kuwa yupo duniani, hata akifa anajua kwamba mimi yule ninamdai. Walahu matalibun, na vile vile ana matakwa kwa watu. Wa huwa dain, nalo ni nini? Ni deni. Maanake yeye ana uwezo wa kuambia wale watu wake kwamba bwana we, mimi mtu fulani ninamdai, yupo duniani, hata kama amefariki ana uwezo wa kusema kwamba namdai. Yutalibu bihi alwarathatu wa yulahiquhum, atahitaji kwa wale warithi na atakutana nao, atazungumza nao. Na ndiyo maana Anapofariki mtu tunatangaza anayemdai aje. Kwa hiyo yule mtu ana uwezo wa kuwafuata wale warithi, na akasema hatta yadfa'u lahu haqqahu, mpaka alipo ile haki yake. Hatokubali kuondoka mpaka alipo ile haki yake. Bikhilafi alwasiya, tofauti na nini? Na wasia. Fa innaha, basi hakika huo wasia, tabarruun ma'dhun, ni sadaka ya moja kwa moja. Wasia ni sadaka tu, mtu ameiacha, amesema mtu fulani apewe kitu fulani. Walaisa hunaka man yutalibu biha min albashar, na hakuna mtu yoyote ambaye atakuwa anahitaji miongoni mwa mwanadamu. Yani tujalie mtu amefariki mzazi wake, hamna mtoto hata mmoja atakayekuwa anauliza nani alioachiwa wasia tuje kumpa ule wasia, hata siku moja. Maanake mwanadamu anatamani mzazi wake asiache wasia, zile mali azirisi yeye. Kwa hiyo hamna atakayeuliza nani aliyeacha wasia. Fali alla yatahawana nnas, ili watu wasije wakapuuzia hili jambo, wakajaona kwamba wasia ni kitu cha mchezo. Fi amria, katika lile jambo lake. Watashuu nufus, na nafsi ikaingia ndani yake ubahili. Nufusul waratha, nafsi za warisi, biadai ya kuitekeleza. Qaddamaha Allahu tabaraka wa taala, ndipo Mwenyezi Mungu mtukufu akatanguliza wasia fi dhakari, yani fi dhikri, katika kutaja. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja wasia mwanzo katika hii aya kabla ya deni, ili watu wapate kuzingatia kwamba huu wasia aliyouacha huyu mzee aliyeondoka, maana yake una umuhimu zaidi. Japo kuwa nyinyi mtakuwa mnaona kwamba hauna umuhimu wowote, basi eleweni kwamba una umuhimu, tekelezeni kwanza wasia. Musije zile mali zilizoachwa mkatumia mnavyotaka nyinyi, wasia mkauacha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametanguliza ili tupate kuzinduka mimi na wewe kwamba hili jambo ni la lazima. Fatanabbah, basi zinduka ewe muumini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametanguliza wasia katika hii aya ili mimi na wewe tupate kuzinduka, tusije tukafanyia yani masihara ule wasia ambao wameacha wale maiti. Lakini tunapogawa, manake mali inapita kwanza katika madeni, ndipo baadaye inaenda katika wasia. Kwa hiyo hilo ni jambo la tatu ambalo linapatikana katika aya hiyo ya mwanzo. Jambo la nne au hukumu ya nne ambayo inapatikana katika hiyo aya, rabian, kauli ya Mwenyezi Mungu, abaukum, chini aya inamalizia hiyo, abaukum wa abnaukum, baba zenu na watoto zenu, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, hamuwajui kwenu nyinyi nani kwenu nyinyi yupo karibu na nani mwenye manufaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hivi, anajua kwamba mimi na wewe hatujui katika wazazi wetu nani ambaye ana manufaa juu yetu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akagawa yeye mirathi, mimi na wewe hatujui. Laiti angetuacha mimi na wewe tugawe mirathi, yani kila mtu angegawa anavyotaka. Ndiyo maana mtu anaweza karibu, yani anapoona labda kashakuwa mzee, anajiona anaumwa, anaona kwamba ataondoka duniani, anaweza akasema mali yangu arithi mtu fulani. Yani anachagua, anasema nikifariki mimi mali yangu airithi mwanangu fulani, au gari yangu fulani akachukue mtu fulani, au nyumba ya wapi akachukue mtu fulani, anamrithisha. Hii haifai. Yaani mtu kama unataka mwanao, unataka kumpa kitu chochote, maana yake umpe kabla hujaondoka duniani. Lakini kitendo cha kusema nikifariki mtu fulani achukue kitu fulani ambaye anakurithi, hata siku moja, kitu hicho hakifai. Na ukiacha warithi wakikataa, maana yake moja kwa moja inakuwa sicho chake. Fi hadhihi alaya, katika aya hii alkarima tukufu, isharatun, inaashiria ila anna Allah tabaraka wa taala, kwamba hakika Mwenyezi Mungu mtukufu kad tawalla qismat almawaris binafsi, hakika ametawala au amegawa ile mirathi kwa nafsi yake mwenyewe. Wala yatrukha liahadin, na wala hajaliacha jambo hili kwa mtu yoyote, min khalqihi, miongoni mwa watu wake. Lianna albashara, kwa sababu ya viumbe, mahma aradu an yuhaqiqu aladala, vyovyote watakavyojaribu kuhakikisha ule uadilifu, fa innahum lan yablaghuha, hawatofikia moja kwa moja, au yasilu ilaiha, au ndo vile vile kutofikia ala alwajhi alakmal, kwa ule ukamilifu wa moja kwa moja. Yani mimi na wewe Mwenyezi Mungu angetuacha, angesema tuzigawe, hata siku moja tusingefikia ule uadilifu, kwa sababu kila mtu angegawa anavyotaka yeye. Kila mtu Angeambiwa tujalie weye wagaie wanao mirathi, kila mtu angegawa anavyotaka yeye, kwa sababu wengine inawezekana watoto wa kiume ndio wanomsaidia kazi zake, angewaambia wachukue nyingi kuliko watoto wa kike. Na inawezekana wengine watoto wao wa kiume ndio wahuni hawamsaidii, watoto wa kike ndio wanamsaidia, basi angewagaia watoto wa kike, manake kila mmoja angegawa anavyotaka yeye. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona kwamba agawe moja kwa moja. Walan yastatiu an ya'tu bimithli hadhihi alqasmati aladila, na vile vile wasingeweza kuleta mfano wa uadilifu kama huu, yani ugawaji wa uadilifu kama huu, liannahum yajhaluna amra alabai wal abna, kwa sababu watu wangezifanyia upuuzi yale mambo au zile amri za baba zao na watoto wao. Kuna baadhi ya watu zile mirathi zile mali zao wasingewagaia hata baba zao wala watoto wao. Kama unavyojua siku hizi kuna baadhi ya watu wanawapenda wake zao kuliko baba zao. Kwa hiyo mtu angeona bora mali ampe mkewe kuliko babake, na wengine angeona ampe mkewe kuliko mwanawe. Na vile vile kuna baadhi ya wanawake wanapenda waume zao kuliko wazazi wao. Sasa Mwenyezi Mungu haya yote aliyajua, ndio maana akaona bora aigawe mwenyewe. Na haya yanatokea sana siku hizi kwamba mke au mume anakuwa maana yake anapendwa zaidi, jambo hilo linakuwa halitakiwi. Yaani mzazi hapendwi kuliko anapopendwa mume. Lakini tunapoenda katika kutii, yani mtu anapotakiwa mtii mume au mwanamume baada ya kuoa, mwanamume baada ya kuoa anapoambiwa neno na mkewe na wazazi wake, basi anatakiwa mwanamume amsikilize mzazi wake, ndipo baadaye amsikilize mkewe. Anapoambiwa jambo lolote na mkewe na mzazi wake, basi amsikilize mzazi wake, halafu ndipo amsikilize mkewe. Lakini mwanamke mke baada ya kuolewa anapoambiwa na mzazi wake na mumewe, lazima kwanza amsikilize mumewe, baadaye ndipo amsikilize mzazi wake. Maanake mume ana haki zaidi kuliko wazazi wake baada ya kuolewa. Kwa hiyo tukisoma tutaona wala yaarifuna ayyuhum aqrabu lahum nafa, na vile vile hawaelewi nani ambaye yupo karibu zaidi ambaye ana manufaa. Amma Allahu jallat qudratuhu, ama Mwenyezi Mungu ambaye ametaka kile, yani imetakasika ule uwezo wake, fahuwa alhakimu alalim, basi yeye ndo hakimu ambaye anajua kila kitu. Alladhi qassama faadala, ambaye Mwenyezi Mungu amegawa na akafanya uadilifu. Wa ata faarda, na akampa kila mtu faarda, na akaridhika. Waman ahsanu min Allahi hikman liqaumin yuqinun, je, ni nani zaidi ya Mwenyezi Mungu ambaye ana hikma? Nani zaidi ya Mwenyezi Mungu ambaye atakuwa ana uwezo wa kugawa zaidi ya Mwenyezi Mungu? Hamna. Kwa hiyo katika aya ya mwanzo tumeziona kwamba kuna hukumu nne hapo. Hukumu nne. Hukumu ya mwanzo imezungumzia mtoto wa kiume achukue mara mbili ya mwanamke. Hukumu ya pili imezungumzia baba na mama jinsi gani wanavyorithi. Hukumu ya tatu imezungumzia kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametanguliza wasia kuliko deni, wakati tunajua deni ndio linatekelezwa mwanzo kuliko wasia. Na hukumu ya nne Mwenyezi Mungu ameelezea kwamba mimi na wewe hatuwezi tukajua kati ya baba zetu na watoto wetu nani ambaye ana manufaa zaidi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akagawa mirathi mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ndio aya ya mwanzo ya yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu adhil unthayain. Sasa hivi tunaingia aya nyingine ambayo inasema walakum nisfu ma taraka azwajukum. Tunaanza kuitafsiri kabla tujafika katika hukumu za umu. Walakum nisfu ma taraka azwajukum, na nyinyi waume mutarithi nusu ya mali walizoziacha wake zenu, illa yakun lahunna waladun, ikiwa wake zenu hajaacha watoto. Mume atachukua nusu ya mali ikiwa mkewe hajaacha mtoto yoyote. Na hapa ndio tunapata kuona kwamba mwanamke hata akizaa nje ya ndoa, mwanamke hata akizaa nje ya ndoa, yule mtoto kwake yeye anahesabika ni mwanawe. Kwa hiyo huyu mwanamke ambaye amezaa nje ya ndoa akenda kuolewa, akifariki, tunahesabu ameacha mtoto, kwa sababu yule mtoto amethibitika katika dhima yake. Lakini mwanamme akizaa mtoto nje ya ndoa hathibitiki katika dhima yake, na huyu mwanamme akifariki, yule mtoto wa nje ya ndoa harithi. Na kuna sababu kwa nini mtoto wa nje ya ndoa asirithi.
Manake kuna baadhi ya watu wanaweza kujiuliza kwa nini mtoto wa nje ya ndoa asirisi? Mtoto wa nje ya ndoa harithi kwa sababu tofauti ambazo ametuambia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu, yani kuna dalili. Kwanza, mtoto wa nje ya ndoa ndio nani? Mtoto wa nje ya ndoa ni yule mtoto ambaye mbegu zake za uzazi zimepatikana kabla ya ndoa. Mbegu zake za uzazi zimepatikana kabla ya ndoa, hata kama baada yake ikafungwa ndoa. Maanake watu wamekutana leo ikapatikana mimba, halafu kesho wakaja kuoana. Mtoto atakayezaliwa hapa ni mtoto wa nje ya ndoa, kwa sababu mbegu zake za uzazi zimepatikana kabla ya ndoa. Lakini kuna wengine inawezekana mtu ameoa leo, halafu akakutana na mkewe, mkewe akapata ujauzito, halafu akamwacha mkewe kabla mtoto hajazaliwa. Huyu mtoto akijazaliwa, maana tunasema huyu mtoto wa halali, maana yake nasabu yake inathibitika kwa yule aliyeoa mwanzo ambaye mkamwacha. Kwa hiyo huyu sio mtoto wa nje ya ndoa. Kwa hiyo mtoto wa nje ya ndoa ni yule ambaye mbegu zake za uzazi zimepatikana kabla ya ndoa. Huyu ni mtoto wa nje ya ndoa. Sasa tuangalie kwa nini harithi. Kuna sababu nyingi. Miongoni mwa sababu hizo, sababu ya mwanzo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshasema wala taqrabu zina, wala msikaribie zina, innahu kana fahishatan, kwa sababu zina ni uchafu. Sasa Mwenyezi Mungu kashasema zina ni uchafu, kivipi baadaye kipatikane kitu cha halali? Kama Mwenyezi Mungu kashasema zina ni uchafu, kitakachopatikana kitakuwa sio halali. Kwa hiyo hastahiki kurithi, kwa sababu kinachopatikana sicho cha halali. Hiyo ndio sababu ya mwanzo. Sababu ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi yake, ayyuma rajulin, mwanamume yoyote, ahara bimraatin, ama ahara bihurratin, ambaye amemwingilia mwanamke aliyekuwa huru, au amatin, au mwanamke ambaye ni mtumwa, falwaladu waladu zina, mtoto atakayezaliwa basi huyo mtoto atakuwa ni mtoto wa zinaa. La yarithu, huyu mtoto hatorithi, wala yurathu, na wala hatorithiwa. Yani Mtume ameshasema moja kwa moja, yoyote atakayemwingilia mwanamke aliyekuwa yupo huru au mwanamke ambaye hayupo huru, mtoto atakayepatikana huyu mtoto itakuwa amepatikana, anaitwa mtoto wa nje ya ndoa, mtoto wa zina. La yarithu, hatorithi, wala yurathu, na wala hatorithiwa. Kwa hiyo mtu amempata mtoto wa nje ya ndoa, huyu mtoto wa nje ya ndoa anapofariki yeye, huyu baba mtu hamrithi kitu chochote yule. Na anapofariki baba mtu vile vile hawezi yule mtoto akasema vipi anamrithi baba yake, kwa sababu yule sio baba yake, kwa sababu Mtume ameshatwambia moja kwa moja. Kwa hiyo mazali Mtume ameshasema hawezi akarithishwa. Hii sababu ya pili ambayo inapelekea kwamba yeye harithi. Sababu ya tatu, mtoto wa nje ya ndoa harithi kwa sababu kuna ugumu wa kumtambua mtoto wa nje ya ndoa kama huyu kweli ni baba yake. Kuna ugumu huo kivipi? Yaani haiwezekani watu hawajafunga ndoa halafu kujasema huyu mtoto baba yake ni mtu fulani. Kigezo gani ambacho wewe umekisia au umekiona ukasema huyu ni baba yake? Ukisema kufanana sio kigezo, kwa sababu kufanana, kuna baadhi ya watu wanafanana hata kama sio ndugu. Mfano kwa dunia sasa hivi tukiangalia Wachina, Wachina wanafanana. Sasa laiti ingekuwa tunasema kufanana ni sababu ya kusema huyu ni babake huyu, basi wale Wachina wote tungesema ni ndugu, kwa sababu wanafanana sana. Kwa hiyo kufanana sio sababu ya kusema kwamba hawa ni ndugu. Maanake tunapata ugumu wa kumtambua huyu baba kama yule ni mwanawe. Katika Uislamu, ili tumtambue kwamba huyu ni mwanawe, lazima pafanyike ndoa mwanzo. Mazali hajafanyika ndoa, tunasema sio mwanawe. Na vile vile hata hatujenda huko China, kawaida sisi hapa hapa kwetu inawezekana kuna baadhi ya watu kashamzoea rafiki yake, basi anakuja mkuta sehemu anaenda kumshika sasa, anamshitua rafiki yake, lakini akigeuka anaona sie, na anaweza akamwambia mimi nimekufananisha sana na mtu fulani, maana yake wamefanana. Kwa hiyo ingekuwa kufanana ni sababu ya kumtambua kama huyu mtoto ni huyu hapa ni mzazi wake, basi ingekuwa hivyo watu wengi tungewafananisha, lakini ufanano sio sababu. Kwa hiyo tunasema kuna ugumu wa kumtambua mtoto wa nje ya ndoa. Kwa hiyo ule ugumu ndio ambao unapelekea kwamba mtoto wa nje ya ndoa asirisi. Hiyo sababu ya tatu. Sababu ya nne, tunasema mtoto wa nje ya ndoa faqada sababan min asbabil irthi, Amepoteza sababu miongoni mwa sababu za kurithi. Nyuma tumesema na mbele tutakuja kuona katika kitabu, miongoni mwa sababu za kurithi tukasema annikahu, ndoa, au annasabu, nasabu. Na nasabu haipatikani mpaka watu waoane. Sasa huyu mtoto wa nje ya ndoa amepatikana kabla wazazi wake hawajaoana, kwa hiyo amepoteza sababu miongoni mwa sababu za kurithi. Kwa hiyo mazali amepoteza sababu, hawezi akarithi moja kwa moja. Hii sababu ya nne. Sababu ya tano, tukisema tumrithishe mtoto wa nje ya ndoa, maana yake itapatikana ugumu wa kuigawa ile mirathi. Yaani ugumu wa kugawa ile mirathi. Tujalie sasa hivi tuseme haya, mtoto wa nje ya ndoa anarithi. Huyu maiti aliyofariki, tujalie katika maisha yake yeye alikuwa ni mfanya biashara, alikuwa anatembea sehemu tofauti. Kwa hiyo maana yake itatupa kazi mimi na wewe tutembee kila nchi aliyotembea huyu mfanya biashara, huyu maiti, tukaangalie, je, hajaacha watoto wa nje ya ndoa kule? Kwa sababu na wao wana haki za kurithi. Kwa hiyo mtoto kama alisafiri, alienda Dar es Salaam, akaenda Canada, alienda Marekani, sijui alienda Poland, kote tupite tukaangalie watoto wa nje ya ndoa hajaacha kule. Kama kaacha, kwa sababu wana haki yao katika dini. Kwa hiyo ule ugumu utakaopatikana ndani yake, ndiyo maana Uislamu ukasema mtoto wa nje ya ndoa kwamba usirithi. Na sababu ya mwisho labda tumalizie, laiti tungesema mtoto wa nje ya ndoa anarithi, basi wale watoto tungewapotezea haki zao, na vile vile tungekithirisha maasi yaendelee. Hemu angalia, ingekuwa mtoto wa nje ya ndoa anarithi, maana yake na yeye anarithiwa, basi watu wangekuwa wanatafuta sehemu ambayo ndani yake kuna mali ili mtu akazini apatikane mtoto, kwa sababu anajua yule mtoto akifariki na mimi nitarithi baba mtu. Kwa hiyo kila mtu angekuwa anatafuta pahali pa kwenda kuzini ili baadaye apate mtoto, yule mtoto akifariki yeye anarithi. Maana kila mtu angekuwa anatafuta watoto wengi tu wa nje ya ndoa. Na vile vile ingekuwa wanarithi, wangekuwa wanapotezea haki hawa wengine. Kwa hiyo Uislamu ukaangalia hizi changamoto ukaona kwamba mtoto wa nje ya ndoa kwamba hastahiki kurithi. Kwa hiyo adhana.
Ameuliza iwapo kwamba yule baba, yule mtoto kwa nje ya ndoa, lakini alimpenda sana na katika mali yake alimwandikia.
Naam. Naam. Ndio.
Sasa alipokufa ikaonekana kwamba yule mtoto kaandikiwa nyumba. Sasa je, inafutika ile au inabakia pale pale?
Sasa haya inshallah. Haya, kama tunavyojua kwamba mwanadamu yoyote, kama tunavyojua mwanadamu ni mwingi wa makosa na mwingi wa kuteleza. Kwa hiyo yoyote ambaye labda amepata mtoto wa nje ya ndoa, maana yake ameteleza tu, sio kwamba ndo labda ndio amefanya kosa. Tunajua kwamba amefanya kosa kubwa, lakini akirudia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anasamehewa. Kwa hiyo kwanza, jambo la mwanzo linalomwajibikia kwamba yule mtoto ampe elimu, ampe elimu ambayo itamsaidia hapa duniani na kesho akhira. Yeye ndo ameshateleza, amefanya makosa, ampe elimu. Baada ya kumpa elimu, kabla hajafariki, ndio ana uwezo wa kumwandikia vitu, kwa sababu yule sio mwanawe. Kwa hiyo ana uwezo wa kuweka wasia, akamwandikia vitu, akasema mimi nitapofariki mtoto huyu achukue kitu fulani. Maana yake amemwandikia wasia, hajarithi, bali amemwandikia wasia. Na wasia tumesema anaandikiwa mtu ambaye harithi. Kwa hiyo mtoto wa nje ya ndoa hawezi akamrithi yule baba. Kwa hiyo yeye ana uwezo wa kumwandikia wasia kwamba nyumba fulani akachukue, huu ni wasia amemwandikia, au akampa tangu yupo duniani, kwa sababu anajua mimi nikiondoka duniani huyu atakuwa harithi. Kwa hiyo maana yake anamwandikia kabisa, kwa hiyo vile atakuwa anachukua yeye. Umeelewa hapo eh? Haya, itakuwa ndio hivyo. Kwa hiyo mwenye kitabu anaendelea kusema au anasema wala kumnisu ma taraka azwajukum illa yakun lahunna walad, na nyinyi waume mutachukua nusu ya mali ikiwa wake zenu hajaacha watoto. Fa in kana lahunna waladun, ikiwa wake zenu wana watoto, wanao watoto ko ima mmewapata hawa watoto, mumewapata baada ya kumuoa yule mwanamke au wamewapata kabla, falakum rubu mimma tarakni, basi watachukua robo ya ile mali iliyoachwa na yule mkewe. Min ba'di wasiyatin yusina biha au dain, lakini atachukua mume atarisi baada ya kutekelezwa wasia alioacha na baada ya kulipwa yale madeni. Walahunna rubu, na wake vile vile watachukua robo mali za waume zao, mimma taraktum, kwa zile mali mlizoziacha nyinyi waume, illa yakun lakum walad, ikiwa nyinyi waume hamujaacha watoto. Mke atachukua robo ya mali ya mumewe ikiwa mumewe hana watoto, yani wameoana hajapata watoto akafariki mume, mke atachukua robo ya mali. Fa in kana lakum waladu, ikiwa sasa yule mume ana watoto, falahunna thumnu mimma taraktum, basi nyinyi wake au hao wake zenu watachukua moja kati ya nane thumuni kwa zile mali walizoacha waume zenu, min ba'di wasiyatin tusuna biha au dain, baada ya kutekeleza wasia mulousia au yale madeni. Wadha'at hadhihi al-ayatu al-karima, imekawadhihi aya tukufu, hukma zaujaini, hukmu za mume na mke. Wabayanat, na ikabainisha hii aya, anna likulli min azauji, kwamba hakika ya kila mume au zauja na mke halataini, wana hali kuu mbili. Hizi aya zimebainisha kwamba mume ana hali mbili na mke vile vile ana hali kuu mbili. Hukmu azauj. Sasa tunaangalia na tutamalizia leo katika hukmu zauja au zaujat. Kwa hiyo tunaangalia hukmu za zauji, hukmu ya mume. Sasa unaambiwa idha matat zauja, pindi atakapofariki mke, wala mtukhallif far'an warithan, na wala hajaacha far'un warith. Far'un warith tushasema manake wale watoto wa chini. Far'u manake watoto wako kwenda chini, na ukisema aslu yani baba zako na kwenda juu. Kwa hiyo mtu amefariki na akiwa hajaacha far'un warith, watoto, fa inna nasiba zauji, basi kiwango atakachorisi mume anisfu, itakuwa ni nusu. Mwanamke, mke amefariki, amemwacha mumewe, na huyu mke hana mtoto yoyote, basi mume atachukua nusu ya mali. Tujalie huyu mwanamke au mkewe alikuwa na 600,000 tu. Kwa hiyo hii 600,000 aliyoiacha mumewe atachukua 300,000, ndio nusu ya mali yake. Lakini hukumu ya pili, idha matat zauja, pindi atakapofariki huyu mke, wakad khallafat far'a warithan, na ameacha watoto, fa inna nasiba zauji, basi kiwango cha mume atakachorisi arrubu, atachukua robo, atachukua robo. Kwa hiyo kama ameacha 600,000, robo yake itakuwa kiasi gani? 600,000, 150,000, 150,000. Kwa hiyo atachukua 150,000. Kwa hiyo mali zitakazobakia atachukua nani? Watachukua wale watoto ambao wameachwa. Kwa hiyo hizo ndo hukumu za mume. Kwa hiyo mume ana hali mbili tu. Anapofariki mkewe ajijue kwamba yeye ana hali mbili. Ima nitachukua nusu ikiwa mke wangu hana watoto. Mke wangu anao watoto, basi mimi nitachukua robo ya mali yake. Amemaliza. Hukumu ya pili, hukumu zaujati au zaujati, hukumu ya mke au wake. Maana yake mtu akifariki akimwacha mke mmoja, akiacha wake wawili, akiacha wake watatu au wake wanne, wote wanachukua sawa sawa. Maana yake kama akiambiwa mke anachukua robo, kama ana wake wanne, wote wanachukua ile ile robo moja, halafu anaenda kugawana. Kwa hiyo ili mke achukue nyingi, maana yake lazima akuwepo mmoja. Lakini wakiwa wawili wanachukua kiwango kile kile, kama 100,000 wapo wawili wanaenda kugawana wawili, kila mmoja 50,000. 100,000 wapo watatu wanaenda kugawana, kila mmoja atakuwa 33,000. Kama wapo wanne wataenda kugawana, kila mmoja atakuwa 25,000. Kwa hiyo ili mke achukue nyingi, maana yake akuwepo peke yake. Wakiwa wengi, maana yake wanachukua kiwango kile kile na wanaenda kugawana. Kwa hiyo idha mata zauj, pindi atakapofariki mume, walam yukhallif far'an warithan, na akiwa hana watoto, fa inna nasiba zaujati, basi kiwango cha mke au zaujati au wale wake wengi watachukua nini? Arubu, itakuwa ni robo. Kwa hiyo kama ndio ile ile ameacha 600,000, hajaacha watoto, basi wake au yule mke atachukua robo ya 600,000, itakuwa ni 150,000. Idha mata zauju, pindi atakapofariki mume, wakana kad khallafa far'an warithan, na akiwa ameacha watoto, fa inna nasiba zaujati, basi kiwango cha mke au zaujati au wale wake, athumuni, watachukua nini? Thumuni, moja kati ya nane. Kwa hiyo tujalie ile 600,000, ameacha watoto na ameacha mke, mama atachukua thumuni moja kati ya nane. 600,000 ukigawa nane utapata 75,000. 75 mara 8 60, manake 75 mara 8 600. Kwa hiyo 600,000. Kwa hiyo utapata 75,000. Kwa hiyo katika 600,000 mume amefariki, amemwacha mkewe na wanawe. Kwa hiyo wanawe watachukua mali iliyobakia na mke atachukua thumuni ambayo ni kama tulivyosema. Wabil muqarana baina awali zawjani, na tunapofanyia muqarana Baina ile hali za mume na mke, tukiziangalia kwa undani hizi baina hali za mume na mke, najidul Qur'ana alkarim, tunapata kuiona kwamba Qur'ani tukufu yajalu, inajalia hii Qur'an nasiba dhakari, kiwango cha mwanamme daiman, milele, dhifa al-untha, kinakuwa ni zaidi kuliko mwanamke. Tunapoangalia kote, tangu tulipoangalia baba na mama, baba anachukua zaidi kuliko mama, mtoto wa kiume na wa kike, mtoto wa kiume anachukua zaidi kuliko wa kike. Lakini na hapa tunaangalia baina ya mume na mke, tunaona kwamba mume anachukua zaidi kuliko mke, kwa sababu mume akiwa mkewe ana mtoto yeye anachukua robo, wakati mke yeye akiwa mumewe hana mtoto anachukua robo, maanake yeye anachukua kiwango kidogo zaidi. Lilhikmati allati wadhahnaha fima sabaka, kwa hikma ambazo tumeshazizungumzia, tumeshaziweka wazi katika mada zilizopita. Inda raddi ala shibhati a'dai din, kwa juu tulipowarudi katika yale madai ya wale maadui wa dini, kama tulivyosoma nyuma, kwa nini mwanamme achukue mara mbili ya mwanamke. Kwa hiyo tunapata kuona kwamba mada yetu ya leo imezungumzia zile ahkam ambazo zinapatikana katika zile aya mbili za mwanzo, na hii aya ya pili hatujaimaliza, na aya ya pili hatujaimaliza, tutaimaliza akipenda katika wiki ijayo. Kwa hiyo hapa tunapata kuona kwamba, au tumepata kuona kwamba jinsi gani anavorisi mtoto wa kiume, na jinsi gani anavorisi mama na baba, na jinsi gani anavorisi mke na mume. Na tumepata kufahamu nini maana ya faru warith. Sasa na faru warith, manake neno hili kila mtu alijua, manake tunapoenda mbele lazima litakuwa linatajwa. Faru warith kama tulivyosema ni watoto, na watoto inawezekana wakawa wa kiume ikawa ni wa kike, na vile vile inawezekana wale wajukuu, manake tumesema auladul ibni, wajukuu pia na wao wanarithi waliozaliwa na mtoto wa kiume. Kwa hiyo kuna auladul ibni au abnaul ibni, wajukuu wa kiume waliozaliwa na mtoto wako wewe wa kiume. Manake wewe ujiangalia hapo ulipo, unaye mtoto wa kiume, yule mtoto wa kiume ameenda kuoa akapata watoto wa kiume, wale wewe unaita abnaul ibni, manake wajukuu wangu wa kiume. Lakini yule yule mtoto wa kiume ameoa akapata watoto wa kike, wanaitwa banatul ibni, wajukuu wako wa kike. Kwa hiyo na hawa wajukuu wa kike waliozaliwa na mwanao wa kiume pia wanarithi, kwa sababu bado manake tunasema ile nasabu inaunganika kwako wewe, kwa sababu hata anapoitwa jina la babu yake litakuwa ni lako wewe. Kwa hiyo manake wale pia wanakurithi wewe unapofariki. Lakini huyu mtoto wa kiume tumesema kama anaye mwenzake mtoto wa kike, yani wewe unaye mtoto wa kike, huyu mtoto wa kike akizaa mtoto yoyote wa kiume au wa kike, basi yule anakuwa hakurithi wewe tena, kwa sababu yule mtoto atakayezaliwa nasabu yake inaenda kwa yule mumewe. Kwa hiyo wale wanaitwa banatul banati, wajukuu wako wa kike kwa mtoto wako wa kike, au abnaul banati, wajukuu wako wa kiume lakini wamezaliwa na mtoto wako wa kike, na hawa hawarithi, kama ilivyokuwa hawarithi wajomba, mahalo, hawa hawarithi, mashangazi hawarithi. Au tunaweza tukasema wanarithi lakini mirathi yao iko mbali, dhawil arham, yani shangazi, mjomba, halo, watoto wa alo, watoto wa shangazi wanarithi, lakini mirathi yao iko mbali kweli. Ili warithi wao, maanake hawa watu wote wa karibu wawe hawapo. Yani mtu hana mtoto, hana kaka, hana ami, hana mtoto wa ami. Kama yule mtoto wa ami ana mtoto wake pia wasikuwepo, yani wasikuwepo watu wengi, ndipo hapo watakapoenda kurithi hawa mahalo. Kwa hiyo maana yake moja kwa moja sasa tunaweza tukasema kwa zama za sasa hivi sio rahisi, yani mtu kufariki akawa hajaacha hata kaka, hajaacha hata mtoto ndugu yake wa ami yake, haiwezekani. Kwa hiyo maana yake tunasema kwamba ami, mashangazi, wajomba wanarithi, lakini mirathi yao iko mbali. Na vile vile abnaul ibni tumesema watoto Kwamba wajukuu wa kiume wanarithi kama anavyorithi mtoto wa kiume. Akiwa mmoja, maana yake anachukua mali yote peke yake. Akiwa na ndugu yake wa kike, maana yake mtu ameacha wajukuu zake wa kiume na ameacha wajukuu zake wa kike, maanake hawa wanarisi kwa pamoja, na mwanamume anachukua mara mbili ya mwanamke. Lakini vile vile inawezekana hawa wajukuu alioacha ikawa ni ndugu au ikawa sio ndugu, manake ameacha wajukuu tofauti. Angalia, mzazi ana watoto wawili, wote wanaume. Hawa watoto wawili wameenda kuoa. Mtoto mmoja akazaa watoto wa kiume na mtoto mmoja amezaa watoto wa kike. Watoto huku wa kiume na watoto huku wa kike, wao wanaitana ndugu kwa sababu wazazi wao ni ndugu. Manake anakuwa ni ndugu yake, mtoto wa ami yake. Kwa hiyo huyu baba huyu ambaye baba mtu ambaye wanawe ndio hao watoto wanaume wawili, wale watoto yeye anakuwa ni wajukuu zake. Kwa hiyo wale watoto wanamuita babu yao. Kwa hiyo pindi anapofariki huyu babu na akiwa hajaacha wale wanawe wawili, wale watoto japo kuwa sio ndugu baba mmoja mama mmoja, manake wote wanarisi. Mwanamume atachukua mara mbili ya mwanamke, kwa sababu huyu babu yeye anawaita vipi? Yeye wote anaita wajukuu. Hawa huku watakuwa abnaul ibni, hawa huku banatul ibni, hawa huku wajukuu zake waliozaliwa na mwanawe wa kiume, na huku wajukuu zake wa kike ambao wamezaliwa na wanawe wa kiume. Kwa hiyo wote watakuwa wanarithi, japo kuwa wao ni abnau al-ammi, yani mtoto manake wa ami yake. Kwa hiyo hawa wote wanarithi, na mwanamume anakuwa anachukua mara mbili ya mwanamke. Kwa hiyo hizo ndio hukumu ambazo tumezisoma leo, na insha Allah biidhnillahi taala katika wiki ijayo tutakuja ingia katika hukmu al-ikhwati au al-akhawati li ummi, hukumu za ndugu au madada wa mama mmoja. Kama tulivyosema, mtu ndugu zake wapo aina tatu: mama mmoja, mama mmoja, baba mmoja, na kuna wa baba mmoja. Kwa hiyo tutakuja ona katika darsa ifuatayo ili tuangalie nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.